Usiku wa kuamkia Novemba 26, producer mkali wa muda wote Abby Dady ameweza kufanya pati maalum na kualika baadhi ya watu kwa lengo la kutambulisha wasanii kutoka katika record label yake, yani wasanii ambao watakuwa wakisimamiwa na yeye. Sasa wasanii hao pia walipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari katika pati hiyo, kueleza vile walivyojipanga na mikakati yao katika soko hili la muziki wa Bongo Flava ambalo limeendelea kukua kwa kasi. Hebu wasikilize hapa wakifunguka.
Naitwa Abby Dady, ni producer Bongo Flava, aka Baku Master. Leo hii nipo na Bozen. Kwanza kabisa nawashukuru kwa ufikaji wenu hapa leo hii, siku ya leo Ijumaa tarehe 25. Ni siku ambayo nilitegemea ufikaji wenu, nashukuru mmefika. Lengo lilikuwa ni kumuintroduce au kuintroduce bidhaa au kumtambulisha msanii mbele yenu nyie wananchi. Ni kijana ambaye nimeona ana uwezo mkubwa na anahitaji pia kusaidiwa au kushikwa mkono, nikiwa na maana kusaidia sio kwamba katika engo ya kumsaidia tu kisha aende, no, ni kwa lengo la biashara.
Mimi ningependa kusema sina mengi sana ya kuongea, ila ningependa kusema kwamba nimejifunza kitu kikubwa sana kwa muda ambao nimekutana na Bwana Abby Dady kwenye harakati za mziki. Tulikutana studio na sikutegemea nini naenda kukutana nacho, ila kwenye utafutaji wenyewe wanasema tukifanya tufanye kama hatufanyi tena. Namshukuru Mungu nilifika kwenye studio za Mando, pale ndipo nilikutana na Abby Dady, lakini lengo ilikuwa si kurekodi, nilienda kwa ajili ya uandishi. Kwa ambacho nilikifanya, yeye aliona kuna kitu pamoja na uongozi wa Mando wakakaa. Ilikuwa ni surprise, sikuwa najua chochote kwa sababu ulipita muda tangu nimeondoka, nilikuwa naendelea na mishe zangu nyingine, lakini siku ndiyo alinipigia simu Abby Dady, nilishangaa, akaniambia fika ofisini, na tulianza safari ya majadiliano mpaka leo tumefika hapa tulipo. Nadhani kuna vingi sana nimejifunza kupitia kwake, kupitia Mando. Naamini tutafanya makubwa, na pia yani nashindwa kusema vingi, labda tu mimi niseme support yenu muhimu sana, naihitaji kama ilivyokuwa leo, kwa sababu ni kitu ambacho sijategemea. Nahitaji sana zaidi ya hapa hiki ambacho kimefanyika. Nilitamani kulia lakini na aibu, ila nimefurahi na nashukuru sana. Mimi nawakaribisha na waahidi tutafanya makubwa, na waahidi tutafanya makubwa. Na mimi nafikiri kila kipangwacho huwaga kina maana, Mwenyezi Mungu ndo anaamua. Abby Dady ni producer mkubwa sana, naamini kwenye upande wa pili kwenye hilo swala nimejifunza vingi sana kupitia yeye, kwa sababu nakumbuka wakati nasikia ngoma zake mimi nipo shule, bado sijui hata hizo program, yani sijui chochote kuhusu kuimba. Kwa hiyo ni vingi nimejifunza kupitia kwake. Kwa hiyo kwa at least ambapo nimejiendeleza kwenye namna ya kiutafutaji, nimejifunza vingi kupitia kwake, ila yeye atakuwa ni main kwa sababu bado nahitaji muda mrefu wa kujifunza. Ni kitu ambacho kipo tu kama hobby, lakini mimi ni msanii official, ni msanii wa kuimba, ila production ni kipaji tu ambacho kipo, lakini siwezi nikasema ninaacha au la, ila si kazi yangu official. Yani si kazi yangu official.
Okay, kwenye upande wa uandishi na kuproduce beats, nataka nifahamu labda ushapata bahati kufanya kazi na wasanii wakubwa, aidha kuwaandikia mashairi au pia kuwapigia beat.
Yeah. Hilo lipo wazi, nadhani wenyewe ambao nimewahi kufanya nao kazi wanalielewa, isipokuwa ni sio rahisi kidogo kuweka wazi kutokana na makubaliano ambayo nilikuwa nao nikifanya hizo issue. Ila wasanii ni wengi wakubwa ambao nimeshiriki kwenye pande zote mbili, ila ni vitu ambavyo kidogo vipo chini ya carpet.
Labda huwezi kutaja baadhi ya wasanii, useme kazi gani, labda tulist wasanii ambao pengine ushafanya nao kazi, ila sio lazima utaje kazi ambazo umefanya, ila tulist wasanii kama utaweza.
Yeah.
Taja tu, si harakati taja.
Kuna kina Matonya, Christian Bella, kuna wakina Madai, Kuna wakina Abdul Kiba, kuna wakina Marisa, kuna wakina ZQT na wengine project zao ambazo bado hazijatoka, ningewaomba mniwie radhi kwa sababu ni wakubwa wengine na vitu vingine tulifanya kimkataba. Kwa hiyo kwenye uandishi kunakuwa na makubaliano ambayo yananibana kidogo kuweka wazi baadhi ya vitu.
Okay, swali la mwisho,